Karibu tena, tuendelee na taarifa za NTV ya dhuhuri. Kaunti ya Elgeyo Marakwet imeshirikiana na World Vision kwa programu ya muda wa miaka 10 ya kupunguza vifo vya watoto wachanga baada ya ripoti kuonyesha kuwa asilimia 22 ya watoto wanakabiliwa na udumavu huku asilimia 13.9 ya wengine wakikumbwa na utapiamlo mkali. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Kufuatia ripoti ya demografia na afya ya mwaka wa 2022 kuonyesha kuwa asilimia 22 ya watoto wana udumavu, asilimia 4.8 wakikabiliwa na utapiamlo mkali, huku asilimia 13.9 wakiwa na kilo ya chini. Shirika la World Vision kwa ushirikiano na kaunti ya Elgeyo Marakwet limetoa shilingi milioni 803 kukabiliana na hali hii.
And part of the issues is feeding practices, poor feeding practices, lack of food or access to adequate and nutritious food. We also have cultural practices.
Elgeyo Marakwet County has a poverty rate of 45, 46%, higher than the national average, which is 36%.
Mradi huo pia unalenga kushughulikia mimba za utotoni katika kaunti hiyo ambayo ni asilimia 12 ikilinganishwa na asilimia 15 ya kitaifa.
We have about 42% of adolescent girls who have iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia is caused by loss of blood and inadequate blood related to the kinds of foods that we eat.
That's why it is possible through these programs to ensure that we initiate school feeding programs which are sustainable.
Mradi huo utaendelea kwa miaka 10. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
We begin this gathering and this function.